Mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya Alhamis. Hii ni Juni 13. Mada inasema mnyama kutoka katika nchi. Soma Ufunuo 13 aya 11 hadi ya 18. Je, huyu mnyama wa pili anatofautianaje na yule mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13? Mnyama wa kwanza alitoka katika bahari. Mnyama wa pili anapanda kutoka katika nchi. Ufunuo sura ya 13 aya 11. Bahari inawakilisha jamaa, makutano na lugha na mataifa. Ufunuo 17 ya 15. Kwa hiyo, nchi inawakilisha eneo la dunia lenye watu wachache. Huyu mnyama wa pili anatokea karibu na mwisho wa kipindi cha unabii ambacho mnyama wa kwanza amekuwa na mamlaka. Ufunuo sura ya 13 aya 5. Yaani, anaibuka kuwa maarufu yapata mwaka wa 1798 baada ya Kristo. Marekani inaendana kikamilifu na maelezo haya. Ilitangaza uhuru wake mnamo mwaka 1776 baada ya Kristo. Ikapitisha katiba yake mnamo mwaka 1789 baada ya Kristo na ikatambuliwa kama serikali yenye nguvu kabisa ulimwenguni mwishoni mwa karne ya 19. Yohana anaendelea, yeye alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Ufunuo 13 aya 11. Pembe katika unabii wa Biblia zinawakilisha mamlaka. Tofauti na mnyama wa kwanza, mnyama huyo hana taji kwenye pembe zake, zikionyesha kuwa sio utawala wa kifalme. Pembe hizo mbili zinawakilisha kanuni mbili kuu za utawala ambazo ni chanzo cha nguvu na mafanikio ya Marekani: uhuru wa kisiasa na kidini. Soma Ufunuo sura ya 13 aya 11 na 12. Unaona mabadiliko gani katika mnyama huyu? Naye anazungumza kwa jinsi gani? Taifa hili lenye upole kama mwanakondoo hatimaye linanena kama joka. Anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Ufunuo sura ya 13 aya 12. Na kuacha kanuni zake za uhuru wa kidini na kusababisha dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Ufunuo sura ya 13 aya 12. Marekani itaongoza katika kumtaka kila mtu duniani kumwabudu mnyama wa kwanza kwa kutambua mamlaka ya upapa ya kiroho na ya kilimwengu. Kulingana na unabii huu, Marekani inaunda sanamu ya mnyama, muungano wa kanisa na serikali, na itamtaka kila mtu kuiabudu sanamu hii. Kinachostaajabisha ni kwamba wakati ilipotambuliwa kwa mara ya kwanza kama mamlaka hii ya mnyama, Marekani haikuwa karibu na kuwa na jeshi wala kuwa taifa lenye uchumi mkubwa kama ambavyo kwa sasa limekuwa na kudumu hivyo. Fikiria juu ya ukosefu wa utulivu wa kisiasa huko Marekani leo. Hali hiyo inawezaje siku moja kusababisha utimizo wa unabii huu? Hii ni Juni 13 na mada inasema mnyama kutoka katika nchi. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.